Na hii nyumba yake kwani nzuri hivi ni kama hoteli.
Nakwambia kuna nyumba nzuri.
Kwani ameenda wapi? Na hii tunataka kumaliza hii meeting twende.
Kwani wewe venye amefungua mlango amekwambia nini?
Sasa niambia anaingia huku. Sasa ameenda wapi? Na kwanza wacha nikwambie, unajua hii story inaenda huku kwa kijiji sana.
Story gani?
Huyu kijana venye amekufa hivi, eh? Alikuwa ananuka lakini alitoka huku before akufe.
Wewe unajua je alikuwa ametoka huko before hapo?
Sina kuambia si aliniwacha mahali tulikuwa tunafanya mjengo na yeye. Akaniambia anakuja hapa kwa shosh. Alafu huyu shosh akampikia mayai ambayo imeoza. Si we ni ukweli huyu, unajua huyu jamaa eh?
Wewe unajua je ilikuwa imeuzwa? Una mastori, una story zingine za wewe.
Hata kabla hajakufa alianza kunuka. Nakwambia huyu mama hata kama amekupatia kitu hapa.
Ongea pole pole basi atakusikia.
Sinaongea pole pole. Huyu mama hata kama ametupatia kitu tusikule.
Sawa basi, lakini usiseme alimuua. Unajuaje kama amemuua? Mtaweza kupeleka story huko kwa kijiji watu waonekane wabaya. Mpaka mkuwe na proof kama alimuua kweli.
Hakuna. But inaweza kuwa ni yeye because kijana mdogo hawezi kufa hivyo. Mwenye hata hajaoa.
Sawa basi tungoje.
Alafu wache nikuone. Hapa tujakuja kukula. Sasa hata kupatia hata kitu yoyote tusikule. Juu sitaki mtu akufe.
Oh, mimi nasikia njaa.
Hiyo ndio sasa ubaya wako. Tulikuwa hapa tumesikilizana vizuri, hakuna kukula.
Sasa kama nasikia njaa nifanye?
Usikule sasa ukikufa.
Sasa nani kwamba ataniua? Na uongee pole pole.
Wewe nakwambia ukiona mama mweupe usione roho yake pia ni nyeupe hivyo.
Sasa mimi nasikia njaa.
Sikia njaa uende ukule kwako. Kwani hapa tumekuja kwa serious business. So you have to concentrate.
Ni sawa basi, ni sawa basi.
Alafu tukusamaliza Ogembo hivi. Lazima tuweke meeting kwa huyu mama, lazima tuwe kwa hii kijiji.
Mimi siendi kwa hiyo meeting kwa sababu siendi mahali kwenye sijui kama ni ukweli hiyo story. Mniekaje meeting? Mnajua kama ni alimuua?
Wewe nakwambia wewe ndio secretary, lazima ukae kwa hiyo meeting.
Oh, sikuji.
Mimi nikisema ukweli nimesema ukweli. Lakini ujue aje usikule hata kama ameleta nini hapa. Usikule.
Ni sawa.
Ukae tu serious. Na usikunywe chai hapa.
Habari zenu?
Nzuri.
Mumekuja?
Tumekuja.
Unajua haya mambo kila mtu anashangaa, lakini wacha tuamini kuwa ni kazi ya Mungu.
Sasa tutafanyaje?
Alafu watu wanatoa
Secretary anafanya kazi, tunafanya kazi vizuri. Unajua?
hii ni ya jana, hii ni ya leo.
Ni ya jana. So tumeanza hiyo page ya leo hii. And Ogembo alikuwa watu, mtu wa watu.
Ni mtu wa watu. Halafu pia tusiwe na mawazo na maswali mengi, kwa nini litendeka? Hii ni mipango ya Mungu bwana. Mnasikia? Kwa hivyo pesa zote zinazochangwa jamani, munipe mimi. Mimi alikuwa kwa rafiki yake mkubwa, nipange, hata wazazi wake wanajua mimi ndo mtu ambaye naweza nyosha hiyo shughuli. Si mnanielewa?
Tunakula.
Hakuna ruhusa ya kuweka pesa nje. Mkichanga hiyo siku jioni kuja kwangu, unasikia mama? Unipe nipangie.
Kweli.
Lazima tufanye sherehe kwa nzuri.
Kabisa. Lakini
Lakini ngojeni mwanzo nikuwachukulie chai ndio tuje tuongee. Nisa?
chai si wacha tu
Lazima Kila mtu anajua ni nini alitendeka. Kwa hivyo wacha tunywe chai.
chai si mama tumesema asante lakini
No, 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 no.
Enda tu tuletee, hatuna shida.
Mama, unajua aje, wacha nikwambie, si tulikuja tu ili tuende tuchange tena mingi si, chai.
Chai ni sheria ya kuwa kama kuna kasherehe, chai watu wanywe.
Ukweli.
Sasa tu ukweli kweli.
Kumuonyesha, unataka kumuonyesha tutaki chai yake kwa nini? Wewe unataka anze kuleta maneno hapa sema tulikuja kwake na tukunywa chai. Wewe tulia, kwani lazima ukunywe chai kila kitu utaweka hapa tujifanye na story nyingi.
Si sasa wanasema Waswahili wanasema kinga bora wote. Unasemaje?
Wewe tulia.
Wanasema kinga bora.
Haya. We,
Weleta chai.
Ogembo ni mtu wa maana.
Ogembo alikuwa mtu wangu sana. Sasa nani ananiamusa nikienda mjengo?
Na wewe sasa ni lazima nikae na wewe nikueleze hali ya kuhili.
Ati mimi? Mimi tena?
Maana Ogembo alikuwa ni mtu mwenye utaratibu.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Ukweli gani? Unakaa na mimi tena mimi?
Kila siku, kila siku.
Ati mimi?
Unasikia? Ehe. Kwa hivyo kunyweni chai, kunyweni chai alafu naja pia.
Kwisha maneno. Kwisha, kwisha, kwisha. Si nilikwambia?
Nilikwambia mama si mbaya venye unafikiri. Sasa anataka kukuweka hapa kwa nyumba.
Sasa anataka kuweka kama Ogembo alikufa hapa. Si ulisikia kama amesema Ogembo alikufa?
Sasa nani alikwambia kama ni yeye ndo alikufa hapa, ni yeye alimuua?
Mtoto mdogo hawezi kufa. Ogembo hakuwa na ugonjwa yoyote.
Wewe shauri yako ushaambiwa ukuje ukae huku.
Kwani kuna nini tena? Si mkunywa chai?
Tulikuwa tumesema kwanza tumalizane na shughuli alafu tutakunywa sasa tukiwa tumerelax.
Na mbona mnateta?
Ni huyu alikuwa ananiambia kuna mama mwingine alikuwa amemwambia aende akachangishe pesa ndo sasa hamjibu, anashangaa ameenda wapi.
Mnaniona sikusikia? Mnasema mimi niliua Ogembo, nilimuua saa ngapi mimi jamani? Ogembo alikuwa rafiki yangu mkubwa, nitamuua vipi mimi jamani? Mbona mwataka kuniliza?
We nyamaza, we shosh, nyamaza.
Ogembo alikuwa rafiki yangu mimi. Ogembo sikumuua mimi. Leo
Si tujasema, hata kijiji ndio inasema, si.
inaonekana mtaka kunipa hizi pesa mimi. Mtaka kunipa hizi pesa kabisa, mtaka kunipa hizi pesa.
Tutakupea. Hatuwezi kataa.
We fanya hivi, nyamaza Ogembo, tutaenda kumzika vizuri. Ogembo
Rafiki yangu, na mnaninyima hiyo chai.
Pesa
Chai nimepika mje munywe kwa sababu ya roho yangu ni smart, roho yangu ni safi.
tutakunywa tu.
Sasa mwataka mama Ogembo aniambia nini mimi? Na hata jana alipiga simu akaniambia Shochu, wewe ndio utapanga hii sherehe. Hivi mnataka mtaka.
Pesa tunakupata. We nyamaza, tuendelee na kazi. Nyamaza. Asante sana. Hakuna mwenye amesema, ni tu kijiji ndio wanaongelea wewe, si.
Sasa mimi imani yangu, upele wangu unifanya yote wa hivi.
Unyamaze. Ni tu
Sasa hizi pesa ni ngapi? Hebu hesabu wewe msichana.
Jana tulipata 54,000. Juzi ni 54,000.
Ndio.
Jana tukapata 100,000.
Ndio.
Halafu na itwe
Ogembo alikuwa rafiki yangu mkubwa.
21.
21,000.
Oh, kwa hivyo hizi pesa ni munipe ndio nianze kupanga shughuli. Mamake alinipigia.
Kwani utapanga ukiwa peke yako?
Mamake aliniambia.
Sasa ngoja, hata watu wa kijiji hawatakubali.
Sikuna
Mimi nafuata mambo ya kule nyumbani. Kule wamenipigia simu na wameniambia wewe ni mtu mzima, hiyo sherehe fanya. Kina nani kijijini walikuwa wanamjua. Mimi si ndio rafiki yao nani Ogembo, mpaka mamake na babake wanajua. Itakuwaje pesa zichukuliwe zipelekwe kwa kijiji? Mbona mtakuleta shida nyinyi? Hebu fanya hivi, nishike ama nikachukua simu nipige simu nyumbani.
Simu tu, so ulimuua ili nini?
Mimi nilimuua. Mimi wewe unaniambia mimi nilimuua Ogembo? Mimi?
Sasa mama.
Sijasema hivyo, ni wa kijiji.
Oh, kwa hivyo nyinyi kule kwa kijiji mnanya, oh, nimejua.
Sasa mama, tutakupea vipi pesa zote?
Hakuna mtanipa kwa sababu mamake aliniambia nichukue hizo pesa mimi ndo nipange. Imekuwaje? Kwa hivyo mumekaa kule mkasema huyu mama leo pesa mtanitoa. Hizi pesa zinabaki hapa.
Ogembo alijulikana, si wewe peke yako.
Pesa zinabaki hapa.
So
Nifanye shughuli mimi tumsafirishe Ogembo.
huwezi fanya kitu peke yako. Kama ulimuua juu unataka pesa zake. Hapana.
Oh. Kwa hivyo nyinyi mumekuja hapa kuja kuniangalia nani? Akili yangu. Mnasema mimi ndo nilimuua Ogembo.
Hapana.
Hatujasema hivyo.
Mmesema kwa mwafikiri mimi sikuwasikia pale. Mlikuwa mnatakaje?
Wana kijiji ndio wanasema, so
Mlikuwa mnatakaje mtanipa hizi pesa ama hamtanipa?
Tutakupa, lakini sasa mbona uko peke yako ukitumia pesa?
na sisi ndio tumestruggle kunini Ogembo, lazima tufurahi.
Oh, haya ngoja nifunge huu mlango nione kama mtaenda mtanipa hizi pesa.
Nilikwambia aliua Ogembo.
Mtanipa.
Nilikwambia aliua Ogembo.
Hamwezi ati mumechanga pesa za Ogembo mwende nazo, hamwezi kwenda nazo.
Mama, wewe kaa chini tukiulizane.
Siwezi kukaa chini sasa hivi. Siwezi. Fanya hesabu unipe hizi pesa nianze sherehe. Mamake alinipigia simu na babake akasema chukua hizo pesa. Sasa mwanzo mwata kuzira nyinyi.
Hatuzili.
Nipeni hizi pesa mimi.
Basi hatuna hizo pesa hapa.
Pesa hakuna hapa, pesa iko kwa account.
Hatuna.
Siko
Kwa account.
Kwa account.
mbona kuniliza mimi?
Wapi hawa jamani? Hawa nilikuwa nataka kuwa tamaliza wote. Chai wanywe, Ogembo, watampeleka wapi? Shenzi hawa. Kwendeni huko.